Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Wanafunzi, we wa we. Asante sana. Kwa majina naitwa Omari Kilambo, ni mkurugenzi wa taasisi inayoitwa YOWEPO. Yenyewe ni taasisi ngeni iliyoanzishwa kwa lengo la kusaidia watu wenye matatizo mbalimbali katika swala zima la saikolojia. Tunapozungumzia saikolojia, saikolojia inahusiana na mambo ya tiba ya akili na tabia. Tunaamini katika maisha tunayoishi kila siku, katika elimu, lakini pia maisha yetu ya kila siku tunayofanya, ni lazima tutumie au tuhusishe kitu kinachoitwa akili. Akili ndio mtaji wa binadamu. Unapopungukiwa akili, unapokosa akili, hakuna utakachoweza kukifanya. Kwa hiyo lazima tuwe na akili timamu. Lazima tuwe na akili timamu ndipo mambo mengine yaendelee. Tulio wengi ni wanafunzi. Ili tufanikiwe katika maisha yetu ya kujifunza shuleni, ni lazima uwe na utimamu wa akili. Kwa hiyo akili inapokuwa timamu, ni lazima utasoma, utasikiliza, utauliza, lakini pia mwisho wa siku kusoma kwako ni lazima utainiwe, utafanya mtihani, iwe wa kumaliza elimu ya msingi, iwe wa kumaliza sekondari, iwe wa kujipima, iwe wa kumaliza muhula. Kwa hiyo ni lazima tuhusishe akili. Sasa sisi kama YOWEPO, kazi yetu kubwa ni kusaidia kubusti swala zima linalohusiana na akili. Tutajikita kwenye kutembelea shule, kuzungumza na wanafunzi, kuwasaidia katika kubaini vipaji walivyonavyo, katika kubaini namna ya kuchagua kitu cha kukifanya mbele ya mwisho wa safari yako ya shule. Tunajua tunaposoma kuna mtu anasoma lakini hajui anataka kuwa nani, lakini wapo wanaosoma wanajua nani anataka kuwa kesho. Kwa hiyo sisi kama YOWEPO tutakuwa tunasaidia, tunazungumza na wanafunzi kwenye mashule na sehemu zingine mbalimbali. Lakini pia taasisi ya YOWEPO tutajihusisha na kuzungumza na watoto au vijana katika makundi mbalimbali katika kuhakikisha kwamba hawaingii kwenye matendo hatarishi yanayoweza kupelekea kuathiri akili zao au maisha yao. Tunajua sasa hivi kuna mambo ya unyanyasaji, tunajua kuna mambo ya ukatili wa kijinsia na mambo mengine wengi. Sisi kama YOWEPO tutakuwa tunazungumza na makundi mbalimbali, tutakuwa tunazungumza na wanafunzi, tutakuwa tunazungumza na watoto, wazee na kadhalika, ili mradi tu kila mtoto au kila mtu afikie malengo aliyojiwekea. Kila mmoja ana malengo yake katika maisha. Kila mmoja anasoma au anashughulika na jambo fulani kwa lengo la kutaka kupata faida. Kwa hiyo unapokosa faida inakuwa ni shida. Kwa hiyo sisi kama YOWEPO tutakuwa tunazungumza na wanafunzi, wazazi, jamii na makundi yote ambayo yapo katika jamii inayotuzunguka, ili mradi tu tuweze kufikia lengo. Nisiwachoshe. Leo tumekuja kuburudika lakini pia kuelimika. Mimi ilikuwa ni sehemu ya katika kuelimisha. Naomba niishie hapo.